Ever hope to be. Jesus, all for Jesus, all I am and have and ever hope to be. All of my ambitions, hopes and plans, I surrender
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
I greet you in the name of Jesus Christ,
Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo,
our Lord and Savior.
Bwana na Mwokozi wetu.
Here I am,
Niko hapa,
your lovely brother
ni kaka yako mpendwa katika Kristo, Nabii Sanga.
in Christ, Prophet Sanga. I'm here to deliver the message
Niko hapa kuwasilisha ujumbe,
that can encourage you
ujumbe utakaokutia moyo
and strengthen you
na kukuimarisha
in the journey that you are in.
katika safari ambayo upo.
Life without Jesus cannot be life.
Maisha bila Yesu hayawezi kuwa maisha.
Life without walking in God's will
Maisha bila kuenenda katika mapenzi ya Mungu
cannot be life.
hayawezi kuwa maisha.
You can't say I have life
Huwezi kusema nina maisha
if you're out of God's will.
kama uko nje ya mapenzi ya Mungu.
Because the origin of the life of a human being
Namaanisha uasili wa maisha ya mwanadamu ni Mungu mwenyewe na sio tofauti na hivyo.
is God himself, not out of it. I thank God
Namshukuru Mungu
for giving you favor
kwa kukupa kibali
to keep breathing even today for the sake of his glory and his praise.
kuendelea kupumua hata leo pia kwa faida ya utukufu wake na sifa zake.
I thank God for his mercy upon my life, upon your life.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya rehema zake katika maisha yangu na katika maisha yako.
I thank God for his forgiveness
Namshukuru Mungu kwa msamaha wake na wema wake, utu wake na moyo wa uvumilivu
and his kindness, his humility and a patient heart upon my life and your life.
juu ya maisha yangu na juu ya maisha yako pia.
Life carries a lot of challenge,
Maisha yana changamoto nyingi mno,
out of circumstance, a lot of trouble to the non-believer, even to the believer,
hali mbalimbali, matatizo mbalimbali, kwa wasioamini na waamini pia,
to the member of the church, even men of God.
kwa washirika kanisani, hata watumishi wa Mungu pia.
But what matters in life to us as a Christian or man of God?
Lakini ni kipi chenye maana zaidi kwenye maisha kwetu kama Wakristo au watumishi wa Mungu?
The only thing that can make us
Kitu pekee kitakachotufanya tuone
to see the true picture of our life in walking with God
picha halisi ya maisha yetu katika kutembea na Mungu
is when we have time with Jesus.
ni pale tunapopata muda na Yesu.
If we have time with Jesus Christ, our life cannot be the same.
Kama tuna muda na Yesu Kristo, maisha yetu hayawezi kubaki kama yalivyo.
Most of the children of God,
Watoto wengi wa Mungu,
why we live the complaining life?
kwa nini tunaishi maisha ya malalamiko?
When we wrong, when we do mistake, and other some different mistakes
Tunapokosea, tunapofanya makosa na makosa ya aina nyingine mbalimbali kama wanadamu, kwa nini tunalalamika
as a human being. Why are we complaining? And why we are finding ourselves there
na kwa nini tunajikuta katika hayo?
is because of one thing.
Ni kwa sababu ya kitu kimoja:
We don't know the plan of God in our life.
hatujui mpango wa Mungu juu ya maisha yetu.
The plan of God in our life is all good.
Mpango wa Mungu kwenye maisha yetu ni kwa mema tu.
There is no bad plan
Hakuna mpango mbaya
of God upon your life.
wa Mungu juu ya maisha yetu.
The plan of God is always good, whether you like or not.
Mpango wa Mungu ni mzuri wakati wote, iwe unataka au hautaki.
That's why God is good all the time.
Ndio maana Mungu ni mwema wakati wote, na wakati wote pia Mungu ni mwema.
And all the time, God is good. You should not allow your challenge to tell you God is not good.
Usiruhusu changamoto yako ikwambie kwamba Mungu si mwema.
You should not allow your circumstance and all that you are going through or you may go through to tell you that God is not good.
Usiruhusu hali yako na yote unayoyapitia au utakayoyapitia kukwambia kwamba Mungu sio mwema.
I want to assure you, God is always good Father.
Nataka nikuhakikishie, Mungu ni mwema wakati wote.
He's a good Father.
na ni baba mwema, na anatupenda kiasi cha kutusamehe.
And he loves us enough to forgive us. He loves us enough to be merciful to us.
Anatupenda kiasi cha kuwa mwenye rehema kwetu.
He loves us enough to protect us.
Anatupenda kiasi cha kutulinda.
He loves us enough to secure us for the sake of his glory and his praise.
Anatupenda kiasi cha kutulinda kwa faida ya utukufu wake na sifa zake.
But do you have time to meditate
Lakini una muda wa kutafakari au wa kuomba au kuwa mahali fulani, mahali pasiri
or to pray or to be somewhere in the sanctuary place to meditate about the goodness of God?
kuutafakari uzuri wa Mungu?
If you know where God he took you from,
Kama unajua Mungu alikutoa wapi,
you are wrong, your sin cannot tell you God don't love you.
makosa yako, dhambi zako haziwezi kukwambia kwamba Mungu hakupendi.
You know, sometimes our wrong, our sin, a different mistake can tell us, can preach to us that God don't love us.
Unajua wakati mwingine makosa yetu, dhambi zetu na makosa mbalimbali yanaweza tuambia na kutuhubiria kwamba Mungu hatupendi,
But those are nonsense voice
lakini hizo ni sauti zisizo na maana kutoka katika ulimwengu wa giza.
from the dark world. No matter circumstance, no matter challenge, but just know one thing.
Haijalishi hali yoyote, haijalishi changamoto, lakini jua kitu kimoja, Mungu
God, he loves us so much.
anatupenda sana.
Don't allow the sin to preach to you.
Usiruhusu dhambi ikuhubirie.
Don't allow your friends to tell you God is not with you.
Usiruhusu rafiki yako akwambie kwamba Mungu hayupo pamoja nawe.
I want to assure you, God is with you.
Nataka nikuhakikishie, Mungu yuko pamoja nawe na Mungu anakupenda,
And God, he loves you. And God, he has still a good plan upon your life.
na bado Mungu ana mpango mwema juu ya maisha yako.
As long you're breathing, as long you're breathing, it's enough to know God, he has a good plan for your life.
Kwa kuwa tu unapumua, kwa kuwa unapumua, inatosha kujua Mungu ana mpango mzuri kwa ajili ya maisha yako.
And God is good all the time.
Na Mungu ni mwema wakati wote, na wakati wote Mungu ni mwema.
And all the time, God is good. So remove doubt.
Kwa hiyo ondoa mashaka, kwa kuwa tu unampenda Yesu, anakupenda sana.
As long you love Jesus, and he loves you so much, don't allow your wrong to preach to you that God don't love you.
Usiruhusu makosa yako ya kuhubirie kwamba Mungu hakupendi.
Remember, still there's a mercy of God
Kumbuka, bado kuna rehema za Mungu kwa waliokosea.
for those who wrong. The mercy of God upon our life is the goodness of God.
Rehema za Mungu juu ya maisha yetu ndio wema wa Mungu.
The forgiveness of God upon our life is the goodness of God.
Msamaha wa Mungu juu ya maisha yetu ndio wema wa Mungu.
The love of God upon our life is the goodness of God.
Upendo wa Mungu juu ya maisha yetu ni wema wa Mungu.
His kindness, his humility, and his patient heart upon our life is the goodness of God.
Wema wake, utu wake na moyo wake wa uvumilivu juu ya maisha yetu ndio wema wa Mungu.
My question is, that the end of forgiveness?
Swali langu, je, kuna mwisho wa msamaha?
There is no end of forgiveness.
Hakuna mwisho wa msamaha.
God, he loves us enough to supply all good.
Mungu anatupenda kiasi cha kutosha kutupatia mema yote.
Don't forget.
Usisahau,
Just the moment you are seeing yourself, you are breathing,
unapojiona tu unapumua,
it's enough to know God, he loves you.
hiyo inatosha kujua kwamba Mungu anakupenda.
No matter what, which kind of wrongs.
Haijalishi ni makosa gani,
But when you see yourself, you are breathing, meaning God is giving you another chance
lakini ukijiona unapumua, maana yake Mungu amekupa nafasi nyingine
to tell you or to show that how much he loves you.
kukwambia au kukuonyesha ni kwa kiasi gani anavyokupenda.
Check your wrong.
Hebu angalia makosa yako, angalia makosa yako, angalia upumbavu wako, angalia yote kule ulikotoka.
Check your mistake. Check your foolishness. Check all where you are coming from. Even though you repent and God will forgive you, but see the goodness of God.
Ingawa ulitubu na Mungu akakusamehe, lakini we uone wema wa Mungu.
See what you went through.
Ona ulioyapitia,
See all the pain.
ona maumivu yote,
See all the hidden sin that you commit.
ona dhambi zote za siri ulizotenda, lakini bado unapumua,
But still you are breathing. You're still breathing.
bado unapumua.
Is enough to know God, he loves you so much.
Inatosha kujua Mungu anakupenda sana.
Serve the Lord your God with all of your heart.
Mtumikie Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote.
You should not allow you, man of God, you man of God, don't allow you are wrong to tell you God is not with you.
Msiruhusu ninyi watumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, usiruhusu makosa yako yakwambie Mungu hayuko pamoja nawe.
You are creating your own perfection
Unajitengenezea ukamilifu wako ambao hautakusaidia.
that cannot be helped. Listen to me.
Nisikilize,
It is not by ability we overcome things.
si kwa uwezo wetu tunashinda vitu, tunavishinda vitu kwa neema tu ya Mungu.
We overcome things by the grace of God. So even if there are a lot of wrongs, sins you commit,
Hata kama kuna makosa mengi na dhambi nyingi ambazo umezitenda, usisahau
don't forget, God is good Father.
Mungu ni baba mwema wakati wote, wakati wote.
All the time. All the time. So worship God with all of your heart.
Kwa hiyo mwabudu Mungu kwa moyo wako wote.
Keep moving.
Endelea kusonga mbele, endelea kusonga mbele, endelea kusonga, endelea kusonga.
Keep moving. Keep moving. Keep moving. Don't meditate the past.
Usitafakari yaliyopita, endelea kusonga, mtumikie Mungu.
Keep moving. Serve God. As long God appoints you
Kwa kuwa tu Mungu amekuchagua uwe mtumishi wake, mtumikie.
to be his servant, serve him. What Bible is telling us, when the people of Israel,
Biblia inatuambia nini? Wana wa Israeli
they ask their own king
wakaomba wapewe mfalme
to lead them like the people of the world.
ili awaongoze kama watu wa dunia.
It was sin before God.
Ilikuwa ni dhambi mbele za Mungu.
Because God is said, why you want king?
Mungu alisema, kwa nini mnamhitaji mfalme?
You don't want me to be your king?
Hamtaki mimi niwe mfalme wenu?
He said, no, we want a king to lead us like a people of other world.
Wakasema hapana, tunamhitaji mfalme atakayetuongoza kama watu wa mataifa mengine.
He said, okay, fine, I will give you the desire of your heart.
Akasema sawa, nitawapeni, nitawapa matamanio ya mioyo yenu.
That desire was a sin before God.
Yale matamanio yalikuwa ni dhambi mbele za Mungu.
Remember, those who ask king
Kumbuka, waliomba wapewe mfalme kutoka kwa Mungu
from God, they were priests of Israel.
walikuwa ni makuhani wa Israeli.
They said to Samuel, Samuel, tell God,
Walimwambia Samueli, Samueli, mwambie Mungu,
tell him, so that he can give us a king.
mwambie ili atupatie mfalme
He can lead us like the people of this world.
atakayetuongoza kama watu wa dunia hii.
Praise God, hallelujah. God, he did what they like.
Mungu akatenda walichokitaka,
But that thing was sin before God.
lakini ilikuwa ni dhambi mbele za Mungu.
But what happened after the people of Israel to commit that sin?
Lakini nini kilitokea baada ya wana wa Israeli kutenda ile dhambi?
God gave them the king that they want
Mungu aliwapa mfalme waliyemtaka kulingana na matamanio yao.
according to their desire. Praise God, hallelujah. Hear this very well.
Sikiliza hili kwa makini sana.
But that king, because he was not the desire of God,
Yule mfalme, kwa sababu hakuwa chaguo la Mungu,
first he did not walk in the way of God.
kwanza kabisa hakuenenda katika njia za Mungu,
Because the way of God is obedience.
kwa sababu njia ya Mungu ni ya utii.
But you, man of God, you are chosen by God.
Lakini wewe mtumishi wa Mungu umechaguliwa na Mungu,
You are chosen by God.
umechaguliwa na Mungu.
You born again Christian.
We Mkristo uliyeokoka, kumbuka kitu kimoja, wewe kuokoka si kwa bahati mbaya,
Remember one thing. You to be born again is not an accident. It was God's plan you to be born again.
ilikuwa ni mpango wa Mungu wewe uokoke.
And just he said, if you're born again, you are a sheep.
Na Yesu anasema ukizaliwa mara ya pili, wewe ni kondoo na hakuna yeyote atakaye kupokonya kutoka mkononi mwake.
And no one he will snatch you from his hand. So why you allow sin
Kwa nini unaruhusu dhambi ikupokonye kutoka mkononi mwake?
to snatch you from his hand? Why do I mean to snatch you?
Na maanisha nini kusema kupokonywa?
Meaning
Maana yake
to tell you God is not with you.
kukwambia Mungu hayupo na wewe.
The Bible is telling us in the book of Samuel, chapter 12, First Samuel, chapter 12,
Biblia inatuambia katika kitabu cha Samueli sura Samueli wa kwanza sura ya 12 na mstari wa 19.
verse 19 there. The Bible is telling us, the people all say to Samuel, pray to the Lord your God for your servant so that we will not die.
Biblia inatuambia
For we have added to all our other sin the evil of asking for a king.
kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 12 na mstari wa 19, watu wote wakamwambia Samueli, utuombee sisi watumwa wako kwa Bwana Mungu wako, tusije tukafa, maana tumeongeza dhambi zetu zote kwa uovu huu wa kujitakia mfalme.
Praise God, hallelujah. You can see the people of Israel, after realizing what they have done, they went to Prophet Samuel.
Unaweza kuona wana wa Israeli baada ya kutambua walichokifanya, walimwendea Nabii Samueli.
Prophet Samuel, please pray
Nabii Samueli, tafadhali tuombee
to the Lord your God.
kwa Bwana Mungu wako, tafadhali, tafadhali Samueli, tumetenda dhambi
Please, please, Samuel, we have committed a sin of asking the king that we want.
ya kuomba mfalme tuliyojitakia wenyewe.
They asked Samuel, please, Samuel, pray to God.
Walimwomba Samueli, tafadhali Samueli, tuombee kwa Mungu, tumetenda dhambi, tumemtenda Mungu dhambi, tafadhali Samueli tusaidie kuomba kwa Mungu
We have committed a sin. We have sinned against God. Please, Samuel, help us to pray to God because we don't want to die.
kwa sababu hatutaki kufa.
What Samuel said, verse 20, he said, do not be afraid.
Samueli alisema nini katika mstari wa 20?
Samuel replied, You have done all this evil, yet do not turn away from the Lord, but serve the Lord with all of your heart.
Samueli akawaambia, msiogope. Ni kweli mmemtenda uovu huu wote, lakini msigeuke na kuacha kumfuata Bwana, bali mtumikieni Bwana kwa mioyo yenu yote.
Do you get it? He said you should not be afraid.
Anasema msiogope.
It is true.
Ni kweli
You have committed this evil sin.
mmefanya uovu huu.
Evil sin.
Uovu huu.
But don't fear.
Lakini msiogope.
Because sin brings fear.
Kwa sababu dhambi inaleta hofu.
Bring fear.
Inaleta hofu.
Fear of life.
Hofu ya maisha.
Fear of relationship.
Hofu ya mahusiano.
Fear of doubting God.
Hofu ya kuwa na mashaka na Mungu.
Fear of all.
Hofu ya mambo yote.
Fear of losing what you have.
Hofu ya kupoteza Kile ulicho nacho.
I want to tell you one thing.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
Don't fear.
Usiogope.
You should not be afraid.
Usiogope.
It is true.
Ni kweli.
You have done it.
Umefanya hivyo.
Don't allow fear to take place.
Usiwe na hofu.
Fear is destroying the relationship.
Hofu inaharibu mahusiano.
He said, Samuel, you should not fear.
Samueli anasema hivi, Usiogope.
It is true.
Ni kweli
You have committed this heavy sin.
Mmetenda uovu mkubwa huu.
This heavy sin. But don't run away
lakini msikimbie
from serving the Lord.
katika kumtumikia Bwana.
Keep serving the Lord with all of your heart.
Endeleeni kumtumikia Bwana kwa mioyo yenu yote.
See how God is beautiful.
Ona Mungu alivyo mzuri.
See how God is beautiful.
Ona Mungu alivyo mzuri.
He said, Samuel, he said here, he said, do not be afraid.
Samuel anasema hapa, anasema
Samuel replied, you have done all this evil. You have done all this evil.
Mmefanya uovu wote huu.
Which kind of the evil you have done?
Ni uovu wa namna gani
My dear, don't allow the wrong to remove you from having pure time with God.
ulioufanya? Usiruhusu kosa likuondoe kupata ule muda mzuri na Mungu.
Don't allow it.
Usiruhusu.
Don't allow.
Usiruhusu makosa yako, dhambi aina yoyote, kwa sababu dhambi ni dhambi.
You are wrong. Any kind of sin. Because sin is sin. Sin is sin.
Dhambi ni dhambi.
You lie, sin. You commit other sin.
Ukidanganya ni dhambi.
You kill, sin.
Ukiua ni dhambi.
The only that is above all sin
Dhambi pekee iliyo juu ya dhambi zote ni kumkufuru Roho Mtakatifu.
is to sin against the Holy Spirit. But other sin, the human sin.
Lakini dhambi zingine ni za kibinadamu tu.
That any man can lie,
Mtu yeyote anaweza kudanganya, iwe ni mtumishi wa Mungu au sio mtumishi wa Mungu.
whether you are a man of God or not a man of God. Disobedience, unrespect.
Kutokutii, kukosa heshima.
You cannot mention sins.
Huwezi hata kuzitaja hizo dhambi.
You cannot even count.
Huwezi kuzihesabu.
Many.
Ni nyingi mno.
But I want to tell you one thing.
Lakini nataka nikwambie kitu kimoja.
God, He loves you.
Mungu anakupenda.
He loves you.
Anakupenda.
And He won't leave you.
Na kamwe hatokuacha.
If you are wrong with telling you God leave you,
Kama kosa lako nakwambia Mungu amekuacha, niko hapa na kuhakikishia Mungu anakupenda na Mungu yu pamoja nawe.
I'm here to assure you, God, He loves you. And God is with you. Listen. Samuel replied, you have done all this evil, yet do not turn away from the Lord, but serve the Lord with all of your heart.
Samueli akawaambia, msiogope. Ni kweli mmemtenda uovu huu wote, lakini msigeuke na kuacha kumfuata Bwana, bali mtumikieni Bwana kwa mioyo yenu yote.
Man of God,
Mtumishi wa Mungu,
don't run away from God.
usimkimbie Mungu.
Serve God.
Mtumikie Mungu.
Child of God, don't run away from God.
Mwana wa Mungu, usimkimbie Mungu.
Samuel is saying, he said, you have committed all this sin, but don't run away from God.
Samuel anasema, mmetenda dhambi zote hizi, msimkimbie Mungu.
Don't. I've seen men, man of God,
Nimeona watumishi wengi mno wa Mungu wakikata tamaa kwa sababu ya makosa yao.
giving up because of their wrong. I've seen many members giving up because of sin.
Nimeona washirika wengi mno wakikata tamaa kwa sababu ya dhambi.
But I want to tell you,
Lakini nataka nikwambie,
I want to tell you, go back to God.
rudi kwa Mungu.
Go back to Jesus.
Rudi kwa Yesu.
Go back to Jesus.
Rudi kwa Yesu.
And serve the Lord your God with all of your heart.
Na mtumikie Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote.
I know maybe some of you are working all different places.
Najua baadhi yenu yamkini mnafanya kazi maeneo mbalimbali.
God, He loves you enough to show you his goodness.
Mungu anakupenda kiasi cha kukuonyesha wema wake.
Don't allow anything to remove you from the greatness love of God,
Usiruhusu chochote likikuondoe katika upendo mkuu wa Mungu,
from the greatness will of God.
katika mapenzi makuu ya Mungu.
I'm here.
Niko hapa, najua isingekuwa rehema za Mungu nisingekuwa hapa.
I know if it is not the mercy of God, I could not be here. If it was not the mercy of God,
Kama si rehema za Mungu, msamaha wa Mungu, nisingekuwa hapa.
the forgiveness of God, I could not be here. But now, I'm joyful.
Lakini sasa nina furaha.
Why I'm joyful?
Kwa nini nina furaha?
Because of one thing.
Kwa sababu ya kitu kimoja.
In my wrong, years back ago,
Kwenye makosa yangu miaka mingi iliyopita
I have learned one thing.
nilijifunza kitu kimoja.
To run away from God, it is not the solution, but to remain on track.
Kumkimbia Mungu sio suluhisho, lakini kubakia kwenye kusudi.
Now, the joy is controlling my heart.
Sasa furaha inautawala moyo wangu.
Now I know how God, He loves us.
Sasa najua jinsi gani Mungu anatupenda.
My dear servant of God, my dear child of God,
Mpendwa mtumishi wa Mungu, mpendwa mwana wa Mungu,
God, He loves you.
Mungu anakupenda.
God, He loves you.
Mungu anakupenda.
Don't run away from God.
Usimkimbie Mungu.
Check yourself.
Jichunguze.
Check yourself.
Jichunguze
And give yourself time
na ujipatie muda
to talk to God.
wa kuzungumza na Mungu.
If you are wrong, ask His mercy.
Kama umekosea, omba rehema zake, omba msamaha wake, omba upendo wake.
Ask His forgiveness. Ask His love. God is merciful Father.
Mungu ni baba wa rehema.
See what happened in verse 21.
Ona kilichotokea katika mstari ule wa 21.
Yes, he said, do not turn away after useless idol.
Anasema,
They can do you not good, nor can they rescue you, because they are useless.
wala msigeuke upande, maana kufuata vitu vya ubatili visivyoweza kusaidia wala kuokoa, kwa kuwa havifai kitu.
He said, verse 22, he said, for the sake of his great name, the Lord will not reject his people, because the Lord was pleased to make you his own.
Maana Bwana hatawaacha watu wake kwa ajili ya jina lake kuu, kwa kuwa imempendeza Bwana kuwafanya ninyi kuwa watu wake mwenyewe.
Hallelujah. Do you get it?
Umeona hilo?
He said, with all the wrong that they have done, God assured them through Samuel.
Anasema pamoja na makosa yote walioyafanya, anawahakikishia kupitia Samueli,
He said, he won't leave you because of your wrong.
kamwe hatawaacha kwa sababu ya makosa yenu.
Hey! I said, God, He loves you so much.
Nimesema Mungu anakupenda sana.
Don't allow the foolishness, useless things to tell you God, He don't love you.
Usiruhusu upumbavu, mambo yasiyo na maana kukwambia kwamba Mungu hakupendi.
God is saying, He said to Samuel,
Samuel anasema
God, He won't leave you.
Mungu hatakuacha kamwe, anapendezwa nawe
He is pleased with you because He make you to be His own.
kwa sababu amekufanya wewe kuwa wa kwake.
You get it?
Umeona hilo?
I love this. This.
Napenda huu mstari.
Lead my son. Lead my son again.
Anasema maana Bwana hatawaacha watu wake kwa ajili ya jina lake kuu.
Do you get it? Wait. The Lord, He will not leave His children
Bwana hatawaacha watoto wake
because of His greatest name.
kwa sababu ya jina lake kuu.
Because of His greatest name.
Kwa sababu ya jina lake kuu.
If you think God is not with you, that is your foolishness.
Ukidhani Mungu hayuko pamoja nawe, ni upumbavu wako.
Go back.
Rudi, mtumikie Bwana Mungu wako.
Serve the Lord your God. Go back and serve the Lord your God.
Rudi, mtumikie Bwana Mungu wako.
Wherever you are in this world,
Popote ulipo katika dunia hii, uwe Marekani, uko China,
whether you're in America, you're in China, you're in New York, you are maybe England.
labda uko Uingereza,
Yes, maybe you are in maybe different nation in Africa,
au katika mataifa mbalimbali hapa Afrika, katika mabara mbalimbali, nataka nikwambie,
in different continents. I want to tell you, don't go back to worship idol.
usiende kuiabudu miungu tena.
Don't go back to your past life.
Usirudi katika maisha yako ya kale.
Don't go back to your past life.
Usirudi katika maisha yako ya kale.
Go back to Jesus.
Rudi kwa Yesu.
Go back to the Lord your God.
Rudi kwa Bwana Mungu wako.
Go back.
Rudi.
God, He won't leave you.
Mungu hatakuacha kamwe.
And He said, nobody will snatch you from His hand.
Na anasema hakuna atakayekupokonya kutoka mikononi mwake.
My dear, which kind of sin you commit?
Mpendwa, ni dhambi aina gani umeitenda?
Which kind of sin we commit?
Ni dhambi gani umetenda?
You know what makes you run away from God?
Unajua nini kinakufanya mkimbie Mungu?
Righteousness.
Ni kujihesabia haki.
You were overcoming the sin by your own effort.
Ulikuwa unaishinda dhambi kwa jitihada zako mwenyewe.
You can see that's a cause of it.
Unaweza kuona sasa, hicho ndio chanzo.
You are overcoming the sin by your own effort.
Ulikuwa unaishinda dhambi kwa jitihada zako wewe mwenyewe.
Now God has showed you that you cannot by your own effort.
Sasa Mungu amekuonyesha kwamba kwa jitihada zako mwenyewe hauwezi.
You know, most of Christians, when we are born again, we think we have power to overcome.
Unajua Wakristo wengi wakishaokoka tunadhani tuna nguvu ya kushinda.
My dear, you cannot by your own.
Mpendwa, hauwezi peke yako, lakini kuna neema ya Mungu
But the grace of God that God spoke to Apostle Paul, my grace is sufficient to you.
ambayo Mungu alinena na Mtume Paulo, neema yangu ya kutosha.
Do you get it? See yourself weak.
Jione kama mdhaifu, jione mwenye dhambi,
See yourself sinner. And you see the grace of God helping you.
na utaiona neema ya Mungu ikikusaidia.
If you see yourself you are strong, my dear, let me tell you one thing.
Ukijiona kwamba uko imara, mpendwa, nataka nikwambie kitu kimoja.
God is not working with those who can overcome things with your own strength.
Mungu hatembei na wale ambao wanaweza kushinda mambo kwa jitihada zao wenyewe.
God is available for those who need help
Mungu yupo kwa wale tu wanaohitaji msaada kutoka kwake.
from Him. Praise God. Hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
I know you're watching me.
Najua unanitazama, rudi kwa Yesu, rudi kwa Yesu na kuomba, rudi kwa Yesu.
Go back to Jesus. Go back to Jesus. I beg you, go back to Jesus. God, He loves you so much.
Mungu anakupenda sana, anakupenda kuliko unavyojua mwenyewe.
He loves you more than you know yourself. If somebody was telling God he don't want you,
Kama kuna mtu alikuwa anakuambia Mungu hakuhitaji wewe,
that person is above God's word.
huyo mtu yuko juu ya neno la Mungu.
But me, I'm here to tell you, the word of God is above all.
Lakini mimi nakwambia neno la Mungu liko juu ya yote.
God, He loves you so much.
Mungu anakupenda sana, anakupenda sana.
He loves you so much. Go back.
Rudi.
You're watching me from which continent?
Ni kutoka bara lipi unanitazama?
I'm here to tell you, go back to Jesus.
Niko hapa nakwambia, rudi kwa Yesu, rudi kwa Yesu.
Go back to Jesus. He loves you.
Anakupenda, hatakuacha kamwe.
He won't leave you. God, He won't leave you for the sake of His name, for the sake of His glory, for the sake of His praise.
Kamwe Mungu hatakuacha, kwa faida ya jina lake, kwa faida ya utukufu wake, na kwa faida ya sifa zake.
You belong to Him.
Wewe ni mali yake.
You did not accept Jesus Christ for no reason.
Hujampokea Yesu Kristo bila sababu. Hapana, kuna sababu.
No, there was a reason. It was by grace, by favor.
Ilikuwa ni kwa neema, kwa kibali,
It was not by the desire of your heart.
si kwa matamanio ya moyo wako.
God loves you so much.
Mungu anakupenda sana.
Go back there.
Rudi,
Don't run away from God.
usimkimbie Mungu,
Don't run away from that church.
usilikimbie hilo kanisa, usikimbie.
Don't run away. Where are you watching me from?
Unanitazama kutoka wapi?
From which continent?
Kutoka bara lipi?
Don't allow sin to remove you from church.
Usiruhusu dhambi ikuondoe kanisani.
Cry to God.
Mlilie Mungu.
God will love you so much.
Mungu anakupenda sana.
Remember, the people of Israel, when they committed sin, they went to Prophet Samuel.
Kumbuka wana wa Israeli walipotenda dhambi walimwendea Nabii Samueli, wakamwambia Samueli, tumetenda dhambi, tumetenda dhambi hii.
And Samuel, we have committed this sin. We have committed this. Go and tell it to your spiritual father
Nenda kamwambie baba yako wa kiroho
to pray for you, to ask God mercy on your behalf.
akuombee, akuombee rehema za Mungu kwa niaba yako.
But for those who knows how to keep,
Lakini ni kwa wale tu wanaojua namna ya kutunza makosa yako.
you are wrong. But if you don't trust them,
Lakini kama humwamini,
repent yourself, because you know the way of repentance is for all of us, even as men of God.
tubu wewe mwenyewe, kwa sababu unajua njia ya toba ni kwa ajili yetu sisi sote, hata sisi watumishi wa Mungu, hata sisi watumishi wa Mungu.
Even as men of God. The way of repentance and forgiveness
Njia ya toba na msamaha
is for us.
ni kwa ajili yetu
All Christians, whether men of God, member in the church, the way of repentance is for all of us.
Wakristo wote, iwe mtumishi wa Mungu, washirika kanisani, njia ya toba ni kwa ajili yetu wote.
If the way of repentance is not yours,
Kama njia ya toba si yako,
congratulations with your perfection.
hongera kwa ukamilifu wako, hongera, Bwana akubariki.
Congratulations. May God bless you. But what is coming next?
Lakini kitakachofuata
You remember this message. The way of repentance is for all of us.
utaukumbuka ujumbe huu. Njia ya toba ni kwa ajili yetu sote,
All of us.
sisi wote.
Go back to God.
Rudi kwa Mungu,
Turn back to Jesus.
mgeukie Yesu, kwa sababu anakupenda, hatakuacha, kwa faida ya utukufu wake na kwa faida ya sifa zake.
Because He loves you. He won't leave you for the sake of His glory, for the sake of His praise. God loves you so much.
Mungu anakupenda sana.
I'm here to tell you,
Niko hapa kukwambia
Jesus Christ, He loves you so much.
Yesu Kristo anakupenda sana.
I'm here to tell you, Jesus Christ, He loves you so much.
Niko hapa kukwambia Yesu Kristo anakupenda sana.
Be against the preaching of your sins.
Uwe kinyume na mahubiri ya dhambi zako.
Be against it.
Uwe kinyume.
Be against all the preaching of sins.
Uwe kinyume na mahubiri ya dhambi.
Listen me.
Nisikilize.
God, He loves you so much.
Mungu anakupenda sana.
He said here.
Amesema hapa.
He said here.
Amesema hapa.
In 22.
Mstari wa 22.
He said, for the sake of his great name, the Lord will not reject his people, because the Lord was pleased to make you his own.
Anasema maana Bwana hatawaacha watu wake kwa ajili ya jina lake kuu, kwa kuwa imempendeza Bwana kuwafanya ninyi kuwa watu wake mwenyewe.
I repeat again.
Narudia tena.
For the sake of his great name, the Lord will not reject his people, because the Lord was pleased to make them his own.
Maana Bwana hatawaacha watu wake kwa ajili ya jina lake kuu, kwa kuwa imempendeza Bwana kuwafanya ninyi kuwa watu wake mwenyewe.
Take this message.
Chukua ujumbe huu.
Turn back to God.
Mgeukie Mungu.
Turn back to Jesus.
Mgeukie Yesu.
God, He loves you so much.
Mungu anakupenda sana.
I'm here to tell you, I'm against your sin.
Niko hapa kukwambia, niko kinyume na dhambi yako.
I'm against the preaching of your sins.
Niko kinyume na mahubiri ya dhambi yako.
I'm against the preaching of foolish people.
Niko kinyume na mahubiri ya watu wapumbavu wanaosema wewe si wa Yesu.
Those who said you don't belong to Jesus. I'm against those who reject you.
Niko kinyume na waliokukataa.
What people? What people?
Watu ni nini?
Turn back to Jesus.
Mgeukie Yesu.
God, He loves you.
Mungu anakupenda.
Turn back to Jesus Christ and serve the Lord your God with all of your heart.
Mgeukie Yesu Kristo na umtumikie Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote.
Turn back to Him.
Mgeukie yeye.
Go back.
Rudi.
Go back to your Father and serve Him with all of your heart.
Mrudie baba yako na umtumikie kwa moyo wako wote.
Serve Him with all of your heart is my prayer for you.
Mtumikie kwa moyo wako wote. Ni maombi yangu kwako.
God, He loves you.
Mungu anakupenda.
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 Don't go back to the idol.
Usirudie miungu.
Leave those idols.
Iache hiyo miungu.
Those past life.
Maisha ya kale.
Those past life.
Maisha hayo ya kale.
Even as men of God, we are doing wrong.
hata sisi watumishi wa Mungu, Tunakosea pia.
We are doing wrong.
Tunakosea.
But why are we still moving?
Lakini kwa nini tunaendelea kusonga?
Because we know the way of mercy is for all
Kwa sababu tunajua njia ya rehema ni kwa ajili yetu sisi sote.
It's for all human beings.
Ni kwa ajili ya wanadamu wote.
Not being taken away.
Sio kuondolewa.
You know, some of us may think a man of God cannot. Man of God, they can wrong.
Baadhi yetu nadhani watumishi wa Mungu hawakosei. Watumishi wa Mungu wanakosea.
Men of God, they can wrong.
Watumishi wa Mungu wanaweza kukosea.
Any kind of wrong.
Kosa la aina yoyote.
But all of us, we know that the way of repentance is for all.
lakini sisi sote tunajua njia ya toba Ni kwa ajili ya wote.
Running away from God, it is not solution.
kumkimbia Mungu, Si suluhisho.
If you wrong, repent, turn your way,
ukikosea, tubu, geuza njia zako, Mrudie Yesu Kristo.
go back to Jesus Christ. Turn your way, and go back to Jesus Christ.
badili njia zako Na umrudie Yesu Kristo.
God loves you so much.
Mungu anakupenda sana.
God loves you so much.
Mungu anakupenda sana.
God loves you so much.
Mungu anakupenda sana.
My main message.
Ujumbe wangu mkuu,
the love of God is upon your life.
upendo wa Mungu Uko juu ya maisha yako.
My main message, the love of God is upon your life.
Ujumbe wangu mkuu, upendo wa Mungu Uko juu ya maisha yako.
I'm against all those foolish preaching from sins that you commit.
Niko kinyume na mahubiri yote ya kipuuzi kutoka kwenye dhambi uliyoitenda.
I'm here to preach about the love of God.
Niko hapa kuhubiri upendo wa Mungu, rehema za Mungu, Msamaha wa Mungu.
The mercy of God, forgiveness of God. Go back to Jesus.
Mrudie Yesu.
God love you so much.
Mungu anakupenda sana.
Shalom.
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 Shalom.